Ambayo yapo sasa hivi kidunia, matatizo ya korona, basi Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mjuzi wa namna ya kuweza kuyatokomeza matatizo haya.
Matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Ma'wa Al-Islamia, ikiwa sasa hivi ni Wasila Tushafi ambayo inaongozwa na naibu rais wa taasisi ya Ma'wa Al-Islam Sheikh Salim Ahmad Maja almaruf Sheikh Maja, ndiyo kinachofuata katika viwanja hivi, na baada ya hapo basi shughuli itaenda kama ilivyopangwa inshallah. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika viwanja vya Ma'wa Al-Islamia Tanga, Tanzania, ikiwa sasa hivi ni dua ya ufunguzi wa shughuli ya Wasila Tushafi ambayo kwamba inaongozwa na masheikh zetu wa taasisi ya Ma'wa Al-Islamia, na baada ya hapo basi ratiba nyingine za kishughuli zitafuata kama ambavyo kwamba zimepangwa. Tusiwe mbali na chaneli ya Khairiyya Online TV, subscribe, like na comment ili kuweza kupata notification nyingi zaidi ambazo kwamba zinatufikia katika viwanja hivi. Asante sana. Wapo viongozi wa kitaifa akiwemo mkuu wa mkoa wa Tanga na jopo lake la viongozi wengine wa serikali, lakini wapo masheikh wa taasisi ya Ma'wa Al-Islamia wakiongozwa na rais wa taasisi Sheikh Muhammad Hariri pamoja na mudiri wake Sheikh Salim Maja. Namuona pia kwa mbali katibu mkuu wa walimu wa taasisi ya Ma'wa ambaye tulifanya naye mahojiano katika kipindi cha Khairiyya Online TV. Wapo watu wote kwa ajili ya shughuli, na sisi tuko katika viwanja hivi kuhakikisha tunakupa habari zote zinazoendelea hapa. Usikae mbali na chaneli yako ya Khairiyya Online TV, subscribe, like na comment ili kupokea notification zote. Tufahamu pia uwepo wa wanaopewa shahada. Mstari huu wa watu ambao kwamba wamevaa vilemba, hawa ndio watu ambao kwamba wanapewa shahada ama wanahitimu leo katika taasisi hii ya Ma'wa Al-Islamia. Tufahamu uwepo wao pia na idadi yao tutaijua pale ambapo kwamba watakuwa wakihesabiwa katika kupewa shahada zao. Tunawaona mstari huu unaanzia hapa karibu na macho ya kamera na kusogea mbele kule mpaka mwisho kabisa mstari huo. Baada ya wa kwanza na wa pili ni wanaohitimu. Pia tufahamu uwepo wa masheikh wengi kutoka matawini akiwemo Sheikh Hamisi Babakar kutoka tawi la Makanya, Sheikh Twaha Kunga ambaye pia ni kiongozi mkubwa wa taasisi kutoka Kisosora, mshirika wa taasisi hii Sheikh Kasim Ahmad au almaarufu Sheikh Kishki kutoka Majani Mapana, tufahamu uwepo wake pia. Pia tufahamu uwepo wa kikosi cha matablighi ama watu wa kitablighi ambao wameongozwa na Al-Aghi Sheikh Abu Ubaida ambaye pia ni miongoni mwa walimu wakubwa wa taasisi ya Ma'wa Al-Islam. Pia wapo katika maeneo haya ya Khairia, maeneo haya ya Ma'wa Al-Islamia, na tuko sambamba kutoka Khairiyya Online TV. Wameingia muda si mrefu na wapo katika makazi yao, bila kusahau uwepo wa mafanani wakubwa wa taasisi ya Ma'wa Al-Islamia.
Islam ambao ni Sheikh Ngari pamoja na Sheikh Ahmad Shaban wakiongozwa na mkongwe wa fani Sheikh Salim Maja ambaye ni rais wa taasisi ya Mawal Islam. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja, tuungamane nasi inshallah. Pia tufahamu uwepo wa jopo zima la walimu wa Mawal Islamia wakiongozwa na mushrifu mkuu wa walimu Sheikh Kasim Ahmad almaruf Kishki, ambao lipo hapa mbele ya hadhara hii likiona mambo yanaenda sawa kabisa. Na Khairiyya Online TV tunakuletea habari zote kwa ukamilifu. Ifuatayo ni Qur'ani tukufu inayosomwa katika viwanja hivi vya Mawal Islamia na miongoni mwa makari wakubwa kabisa Tanzania ambaye kwamba jina lake ni Hussein Kes, aliwahi kushiriki mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an na kusoma Qur'an tukufu hapa hapa Tanzania. Ndiye anayesoma Qur'ani kwa sasa. Kwa hiyo tuisikilize Qur'ani inshallah. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تكونن من المشركين ولا تدع
Kwamba inaimbwa na mkongwe wa fani Maawal Islam Sheikh Salim Ahmad Maja au almaarufu Sheikh Maja, ndiyo inayoendelea katika viwanja hivi Maawal Islam. Kasida iliyokuwa nzuri zaidi,